Sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye King Jayden Show live on Thursday, this another episode on Thursday, nikiwa niko na mwenzangu hapa ambaye anajiita MC Rheed mwenyewe. Ukiingia pale TikTok, social media zote platform utampata pale. Huyu jamaa anakuwa kisanga sana. Huyu jamaa yani huyu anaweza kuwa bodyguard. Ukiwa hapo Uhuru Kenyatta unaweza anguka na huyu ni bodyguard. Leo nitakuwa na MC Rheed hapa, tutakuwa tunapiga hapa show zetu kali hapa, na ukiangalia nimevalia valia hapa kofia ya Free Bets. Hata kama bado kuna mambo inaendelea pale, unaweza endelea pale, uingie pale uwekeze pale mechi. Kuna leo mechi, kuna mechi zitakuwa zinachezwa hapo Jumamosi, Jumapili pale Liverpool anacheza na Arsenali. Vitu zinaendelea pale na utakuwa unajishindia mihela zako kadha wa kadha. Leo niko na MC Rheed hapa. MC, labda utakuwa unawaambia majina yako vile unapatikana wapi, majina yako na handles zako.
Thank you very much. Kwa majina ni MC Rheed, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, X, inaitwangaje? OnlyFans, kila mahali MC Rheed. Make sure you follow me, you support me.
MC Rheed, labda nikianza tu maswali yangu moja kwa moja. Nimekuona MC unasumbua sana pale social media. Nimekuona labda MC Rheed ni nani?
So MC Rheed is just a tall guy, dark, handsome.
Handsome.
Yes. We make sure we add there handsome.
Handsome guy.
Yes.
Labda MC Rheed, nimekuona unaona wewe ni mcheshi. Mcheshi inamaanisha yani wewe ni mchekeshaji. Unafanya fanya comedy, vipindi pale hapa na pale. Nimekuona hadi nimewatch podcast zako, una host wasanii. Hadi kuna podcast nimeiona. Nimekufuatilia sana. Labda nikuulize MC, ni changamoto gani zenye wewe umepitia kama MC Rheed ukianzaanza hii mambo na industry?
I think
Songa karibu na mic.
I think changamoto si mingi na si kidogo. First, I think changamoto ya kwanza ilikuja na family members. So family members, I think our family members, yani out wa familia, you guys are very, sijui tutasema aje.
Are they supportive or?
No. In fact, ndo nasaidia kuchukia bro.
So, how do you handle that? Sababu wewe umechukiwa, umeanza sana hapa industry na unajua industry huwa na mambo mingi sana.
Sasa
Kuna kuanga na wale watu wanakuwatch, they have negative comments. If bro you are receiving negative comments from industry, tena unapata negative comments from the family, how do you handle?
So from the family mi wanafanya kitu moja. Kama unanifollow na kuongeza kwa list nyeusi. Then comments ni vitu za kawaida. Rule number 1, usome comments. Rule number 2, wacha ma feelings.
So hiyo ni ya industry. So nasema sasa kwa domestic, your domestic family, pale nyumbani maybe kuna mama pale, kuna mandugu pale, kuna watu wako nyumbani na unasema wao hawakupi support ile yenye unahitaji kama mtu wa...
So hapo kwa mama mimi naweza mtetea. Juu upande wa madhe ajui vitu tunafanya. So I think from brothers, cousins, nini nini. Watu wako funny anyway. So for them, I think ni kuangalia tu unanyamaza because hata it makes sense. So hata unaona it makes sense. Yeah.
Ku make sense, mimi naweza kosa labda kujua ina make sense kivipi. Haya, labda nikikuuliza MC Rheed, wao hawakupi support yenye wewe unahitaji. Ni what is your encouragement to your fans, maybe yule mwenye ako pale nyumbani na anatamani kuanza mambo na content, ni mcheshi pale nyumbani, anatamani kufika hapa mahali penye umefika, sababu hapa mahali penye umefika by then ni God tu, si ndio? Na anatamani kufika hapa mahali penye umefika, labda unaweza mwambia nini hapo nyumbani?
So kwa wenye wanaanza, Mungu mbele. Rule number 1, zoezi kidogo. Number 2, wanaita
Consistency.
consistency. Number 3, Consistency ni ile yenye unajituma.
Waeleze consistency inamaanisha nini?
Unajua kujituma? Okay, let me use kujituma. Whereby si ati una shoot leo, Tutapatana next month. Ya hapana.
Sasa kama wewe consistency yako, show zako huwa una host. Mimi huwa nakufuatilia, una post tu. Labda unaweza waeleza wao mashabiki zako consistency yako una post kivipi? What is your nini?
To me, kama tumesema ni daily, saa 4 ya usiku tunaangusha kitu.
Yeah. So show zako huwa una post siku gani?
Show mostly on Wednesdays.
Wednesday. Show ngapi kwa wiki?
Yes. Per week. Siwezi sema exact number. Yes, inalingananga na guest vile amekuja.
Labda nikuulize MC, hapo kwa mambo tu na sanaa, labda umewahi pata any management mtu akatokea mahali akasema, ah, this guy anapiga kazi safi pale online, wacha nimjenge hii kitu apige nayo kazi?
Bado. Bado, so wenye wanakujanga ni wakora. They want to con you in the name of tunakusaidia. By the way, aibu kwenu. Muone aibu penye mko mkohoe. Mate wanyonge mkohoe. So huwezi kuja unataka kusaidia mtu at the same time unaambia mtu leta 50K nikusaidie. Hiyo 50K ndio nafuu mpe, si akupe. So those are con men. Ndio wenye wanakuja wanakuambia ati tukusaidie hivi na hivi na hivi, then anataka umpe pesa. Hiyo no.
So MC, nimekuona kwa industry ya comedy na industry ya podcast, yani in industry in Kenya, Kenya industry, what is your experience?
Experience ni tamu, safi, especially from fans. Fans ni watu wengine wa muhimu sana. Experience mzuri. Experience yenye ukipewa hiyo experience unaenjoy. Yes.
Na madam mama.
Eh?
Na madam mama.
Madam.
Dem.
Oh, ah, si experience ya madem. Experience mzuri tu.
Labda fan hapo nje MC Rheed ana date ama
So to my fans, ukitaka kujua na date, kuja DM. Na ni madem peke yake unakuja DM. So you nyi wengine mtaona post.
Wakuwa wanakufuatilia tu hapo kwa post zako.
Yes. We follow, follow, utaona post.
MC Rheed mwenyewe, labda unaweza waambia nini ya mashabiki zako hapo nje kufuatilia nini?
Exactly. So kwa mafans bwana, mimi najua vitu zingine tufai tudanganyane. Hauwezi kuja unasema unanisupport, unataka unitumie 10 bob. Hiyo 10 bob itanisaidia. Support yako kubwa ni enda hapo social media, ni follow, subscribe na uache comment.
That's true.
Mimi nitajua umenisaidia. So pesa yako unanitumia 50 bob. Ati unaniambia nunua data. Yes, nitanunua.
Yeah.
Lakini subscribers bado wako 10.
Noma.
Kuna mwenye amesonga. So your big support, piga tu follow, wacha comment, subscribe.
Hebu wapige target hapo, wapige target.
Target.
Target ya subscribers pale YouTube. Wapige target ya huu mwaka.
So target ya mwaka I think ni 10K.
Tufike 10K. Hebu guys, hebu tumsurprise na 15 hapo ashangae mwenyewe. Yaani aamke tu asubuhi apate ni 12,000 kesho.
15. Manze.
What about Facebook?
Facebook account ilihackiwa. We were looking
Na hawa majamaa wenye huwa wana hack accounts. Hey.
So Facebook account ilihackiwa, we were almost looking for some 10K there. So yenye iko bado tujafika 1K.
Bado.
Bado tujafika.
Ndio tunapanda.
So inafaa tufike 1K tulipe verification.
IG
Tukuwe na blue tick.
twende nayo IG wape target.
IG tunataka tu 5K. Tuko almost 8K. Almost 800.
Yeah.
Yes.
Tuanguke nayo majamaa, tumsurprise pale YouTube, TikTok.
Lazima. TikTok tugonge 15K.
Ehe.
Account imekaa 8K for almost 3 months.
Labda nikuulize hapo mahali pa TikTok. Nimekuona una own TikTok kadhaa. Nimekuona you are the owner of Rongai Gossip. Yeah, nimekufuatilia mbaya sana juu you are the owner of the
I think kitu kama hiyo. But for now I'm not the one running the account.
Who is running the channel?
Yes.
Who is running the
Account ilipata shida kidogo tu, kidogo tu. Lakini very soon inarudi tena. Yes.
You are the owner. So how do you feel ku own like a Rongai Gossip na nimeona inasaidia watu hapa Rongai sana.
So Rongai Gossip ni I think iko tu sawa. Ni account tulifungua in less than 2 months tulikuwa tushagonga 10K.
Wow.
In less than 2 months. So I think ye iko sawa. Ni ile tu watu wa Rongai hamtaki kusupport. Mngekuwa mna support. Wow. Tungekuwa 100K.
Tungekuwa saizi hata 300.
Oh, elekea mita. So what I can just say guys, Support yenyu ndio kitu ya muhimu. Bila support account hairun. Yes.
Tukimalizia labda MC Rheed nimemuona pale YouTube, amekawia sana bila kupost content, kuachilia vitu za mashabiki zako, labda wanaweza taka kujua ni nini ilifanya haswa hukuwa una post hiyo consistency yako haukuwa unaweka kwa vile ulikuwa umezoea.
So I think for the last, I think 2 months sijafanya kitu. I think I had my issues huku na huko. So kuna kwa na vitu zingine zikikuja unapata ziko more important than what you usually do daily. So inabidi umeiweka kando, ushughulikie ingine ishe. But for now I'm back. So nyi kuanzia leo usiku, saa 4 ya usiku, kimbia MC Rheed YouTube, kuna kitu kali inakuja today.
Mambo inaanguka.
Yes.
Labda mafans pale nje wangetaka kujua hii sanaa inakusaidia vipi kimaisha?
Think kwa kusaidia bado mi siwezi wadanganya, bado haijanisaidia, lakini ikinisaidia mtaona.
Bado watajua.
Mkiona tu nimeanza kuvaa tu suti, nachonga ndevu vizuri. Exactly.
Au, unachonga ndevu zenyewe.
Yes.
Okay guys. Tusiingilie hapo mahali pa ndevu kidogo sababu nimeona wote unachonga ndevu, unaachilia rasta pale, nimeona umeachilia.
Nimejaribu kidogo. I want to feel how guys feel when wakiwa na hizi vitu kwa kichwa, nione huwa wana feel aje.
Mambo inakuja.
That's what I want to feel. Nione.
Hello, hello guys, tukimalizia maybe labda unaweza waambia handles pale waanze kufollow mbio mbio tukienda hivyo tunamalizia show.
So MC Rheed kila mahali. Make sure you follow guys. Hiyo ndio support nimesema. Yes, you just follow, kila kitu itakuwa.
Hi guys, my name is King Jayden, na hii imekuwa King Jayden Show live on Thursday. Ningependa sana mwingie pale YouTube yangu Road to 10,000 subscribers, Facebook Road to 50,000 subscribers, TikTok Road to 50,000 subscribers, tena pale IG it's Road to 500, bado tujakuwa huko sana. Tuingie pale tu subscribe, tu support manze, na hiyo support itakuwa ya maana sana kwenyu. Kama bado sijamalizia show, niweze kuwakumbusha tu free bets hapa, tuko na odds mzuri mzuri pale. On Saturday tuko na mechi kadha wa kadha pale, tunaweza ekelea pale Manchester City to win, Liverpool to win and whatever to win. Tutakuwa tunaanguka nayo. Tukimalizia, my name is Jayden.